Kusini. Mheshimiwa
Makao makuu ya wilaya ya Mufindi ambayo zamani yalikuwa Mufindi Kibaoni yamehamishiwa Mafinga mjini, ambapo kwa sasa Mafinga ina halmashauri ya mji na makao makuu yake Iringa. Je, serikali haioni kuwa kuna umuhimu wa kurudisha makao makuu katika halmashauri ya jimbo la Mufindi Kusini? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Waziri Mkuu na Naibu Waziri anaendelea kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mendrad Lutengano Kigola, mbunge wa Mufindi Kusini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri ya wilaya ya Mufindi kwa sasa imegawanyika na kuwa na halmashauri ya mji wa Mafinga kwa tangazo la serikali namba 295 la tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2014. Halmashauri hiyo mpya imepewa hati ya kuanzishwa tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka wa 2014. Wakati halmashauri ya wilaya Mufindi inaanzishwa, wananchi walikubaliana kuwa makao makuu ya wilaya yawe katika mji wa Mafinga ambao kwa kipindi hicho ulikuwa ni mamlaka ya mji mdogo. Maamuzi ya eneo litakapokuwa makao makuu ya wilaya yanafanywa na halmashauri yenyewe kupitia vikao vya kisheria vikiwemo baraza la madiwani, kamati ya ushauri ya wilaya yani DCC na kamati ya ushauri ya mkoa yani RCC. Tayari pendekezo hili limeshajadiliwa katika kikao cha baraza la madiwani, kikao cha DCC cha tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2015 pamoja na RCC cha tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2015, na vikao vyote hivi vimeridhia kuwa makao makuu ya wilaya ya Mufindi yaendelee kuwa Mafinga. B. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ilivyoelezwa katika sehemu A ya jibu hili, kuhamishwa kwa makao makuu ya wilaya ya Mufindi na kuyapeleka Igowole kunategemeana na maamuzi ya vikao vya kisheria kuanzia katika baraza la madiwani lenyewe mpaka kwenye RCC kama nilivyoeleza hapo juu. Kwa kuzingatia taarifa zilizopo, vikao hivyo vimeridhia kuwa makao makuu ya wilaya ya Mufindi yaendelee kuwa Mafinga.
Mheshimiwa Victor Mwambalaswa, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, na swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa imefahamika wazi hapa bungeni kwamba sio lazima kila wakati pale ambapo vikao vya halmashauri vinaamua jambo fulani, jambo lile linakuwa sahihi. Na vile vile tunafahamu kwamba dhana ya kuweka makao makuu mahala fulani ni kupeleka maendeleo karibu na wananchi. Hasa mahala kama hapa ambapo kwenye mji wa Mafinga halmashauri ya wilaya iko hapo hapo na halmashauri ya mji mdogo iko hapo hapo. Je, waziri haoni busara sasa kwamba wizara au serikali iagize ili kuleta maendeleo kwa wananchi, iagize halmashauri hiyo kwamba hizo halmashauri mbili, moja iende aidha kana kijiji cha Igowole au iende kwenye kijiji cha Kibaoni ilikokuwa halmashauri ya zamani?
Majibu ya swali hilo la nyongeza, Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mwanri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Victor Mwambalaswa kama ifuatavyo. Mheshimiwa, hapa tuwe waangalifu. Mimi hapa hii mitasari ninayokuambia hii hapa yote ninayo hapa. Na Mwambalaswa kama anataka nitamshirikisha katika jambo hili. Ukisoma ibara ya 145 na ibara ya 146 ya katiba ya sasa ya mwaka 1977, kusoma sheria namba 7 na sheria namba 8 ya mwaka 1982 ambayo imeboreshwa katika CAP 207 208 ya mwaka 2002 mpaka 2004, inatoa mamlaka na madaraka yote kwenye halmashauri hizi ambazo nimezisema hapa. Hazimpi waziri mwenye dhamana wala serikali wala mtu mwingine yeyote ile awaye, kwa maana D by D, decentralization by devolution. Mufindi ndiyo inayotakiwa ituambie wapi pawe makao makuu. That is the bottom line. Hakuna mahali pengine popote. Mnaweza mkashauriwa tu, mkazungumza, mkafanya mambo. Vikao hivi ambavyo nimevikote hapa, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni vikao ambavyo hata waheshimiwa wabunge wenyewe wameshiriki ndani yake pale. Kazi yangu mimi hapa si kutengua torati, kazi yangu hapa mimi ni kuimarisha torati. Wakifika mahali wakisema kwamba wanataka kubadilisha, basi hilo jambo litafanyika kama ilivyofanyika. Mwezi Februari, Mheshimiwa Waziri Mkuu Alifanya ziara katika mkoa wa Iringa na katika eneo la Mafinga, na Mheshimiwa Ligola aliuliza swali, akamuuliza swali hili hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu alijibu kama ifuatavyo: kama mtapita katika vikao vyenu mkakubaliana kwamba makao makuu ya hame yaende huko Igowole kuna kuzungumzwa, hana tatizo na hilo. Kwa hiyo ninachoweza kushauri hapa, muende mkakae, mkitaka kubadilisha hili mkalizungumza katika vikao ambavyo nimevitaja.